Anaitwa George Shumbusho, mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba waliosafiri kuja kuipa support hapa jijini Luanda nchini Angola. Naamini atakuwa amefurahi baada ya kuishuhudia Simba ikipata ushindi mnono wa mabao 3-1 ugenini, mchezo wa kwanza kabla mchezo wa marejeano utakaopigwa jijini Dar es Salaam kwenye dimba la Mkapa. Sababu kuu ya kufanya interview na George Shumbusho ni kutaka kwanza kufahamu historia ya ushabiki wake na klabu ya Simba, na hii ni game ya ngapi anaisafiria kuifuata klabu yake, na kutukumbusha matokeo ya mechi alizozitangulia hapo awali akiwa na klabu ya Simba.
Na nashukuru sana Shafi Dauda. Kwanza kabla sijaenda kwenye historia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah kwamba tumepata matokeo ugenini. Mchezo ulikuwa mwepesi kama mlivyoona. Wapinzani wetu ni wazuri. Wana individual talents, lakini pia kuna sehemu unaona kabisa kwamba wanaweza wakapasi mpira na wakacheza kama timu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru mashabiki wote wa Simba walioko nyumbani na walioko popote kule ulimwenguni kwa kuweza kusali au kutia dua zetu pamoja, na basi Mwenyezi Mungu ameweza kubariki. Lakini kirejea basi katika ile ushabiki wa Simba, ushabiki wa Simba una historia ndefu, lakini labda nidondoe mbili tatu kwa jioni ya leo. Moja ni mechi ambayo iliniumiza sana, ambayo nilisafiria kutoka mbali, toka Bukoba kuja kuiangalia fainali ya ligi ya pili ya CAF mwaka 93 ambako tulikuwa tunacheza Stella Artois pale shamba la bibi, na bahati mbaya siku hiyo Simba ilipoteza kwa mabao mawili kwa sifuri. Lakini mechi nyingine ambayo inaendelea kuwepo ni mechi ya Simba na Zamalek return leg, baada ya kuwa tumepata matokeo ya bao moja la Emmanuel Gabriel pale shamba la bibi. Tulipokuwa tumekwenda sasa katika return leg, tunakwenda tunapata kadi nyekundu ya mapema kabisa, na nadhani tunapata goli ambalo linakuwa disallowed, lakini mwishoni Simba inakuja kupata ushindi baada ya matuta. Baadhi ya wachezaji tulikuwa nao siku ile, nadhani sasa mmoja ni coach Matola, lakini nadhani tulikuwa tuna Pawasa, lakini pia tuna kipa mmoja mkongwe ambaye sasa yuko KMC. Basi nadhani kwa kujibu swali lako nimeweza kuelezea kidogo.
Nitaka kujua mbona umekaa muda mrefu sana toka mwaka 2003 mpaka mwaka 2022 ukuwahi kuifuata Simba?
Naweza kusema kwamba labda safari nilizokosa ni safari za nje, lakini safari za mikoani nimeweza kusafiri, nimekuwa na Simba. Na zaidi safari za nje ni labda nasema nakuwa na kwama kidogo katika uratibu au kuweza kuwa na uhakika kwamba nitasafiri vipi na kuweza kurudi vipi, kwa maana ya ratiba na vitu kama hivyo. Lakini